أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bado tunaendelea kuishi na Suratul Falaq, na katika sura hii tumesimamia katika kipande cha aya kinachosema min sharri ma khalaq. Tunaomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya alivyoviumba. Tukasema alivyoviumba Mwenyezi Mungu ni vingi, lakini miongoni mwa shari kubwa zinazomwandama binadamu ni shari ya nafsi yake, na huyu ndio adui namba moja wa binadamu. Sasa katika kuizungumza nafsi pamekuwa na maswali mengi yanayohitajia ufafanuzi na ambayo hayawezi kujibiwa kwa mara moja, na ndipo tulipozungumza katika darasa yetu ya jana nukta muhimu kuliko zote, nukta inayosema kwamba Mungu ndiye aliyeumba kila kitu akakipa umbile lake. Kila kitu kina umbo, kisha akakiongoza kwamba kifanye wajibu wake, na lile umbo linalingana na kazi ya kile kitu. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada, kwamba msabbih Mola wako aliyetukuka ambaye khalaqa fasawwa, ameumba na akaweka sawa sawa vile alivyoviumba. Walladhi qaddara, na ambaye amekadiria, ameweka vipimo, fahada, kisha kila alichokikadiria akakiongoza kwamba kifanyeje kazi. Na ndio tukaona katika aya nyingine kipande cha aya kinachosema a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, amekipa kila kitu umbo au umbile lake kisha akakiongoza. Tukasema binadamu na atizame kuanzia mwili wake, viungo vyake vina umbo gani na vinafanya kazi gani ambayo vimeongozwa na Mungu vifanye. Akishamaliza katika nafsi yake, wa fi anfusikum Afala tubsirun, aende nje ya nafsi yake atizame viumbe vingine vyote. Sanurihim ayatina fi anfusihim fil afaqi wa fi anfusihim, tutawaonyesha ishara zetu angani na katika nafsi zao. Yarhamukallah. Kwa hivyo aone binadamu namna gani Mungu khalaqa fasawa qaddara fahada. Tukazungumza umbo la sikio lina maana yake na lina kazi yake. Ngoma ya sikio, huko ndani ya sikio kuna sehemu inaitwa namba 1, ingine namba 2, ingine namba 3, na zote zina kazi na zina maumbile yake. Na kuna vidubwasha kule kama vikete ambavyo viko katika sikio, vikiwa vitasogea katika eneo lake, binadamu akitembea anapoteza balance, anavuta upande mmoja. Lakini vidubwasha tu, vikete tu viko kwenye sikio, vikisogea tu basi hata akitembea anapoteza tawazoni ile balance. Na mpaka sasa hivi wanasema hakuna dawa ya kutibu zaidi ya kufanya mazoezi fulani. Vikiwa vimesogea pale, kuna mazoezi ya kufanya, unanyanyua kichwa, unapandisha, unanyanyua, unapandisha, unakwenda kulia, kushoto, mpaka isadifu virudi mahala pake. Sasa kuna sikio namba 1, namba 2, namba 3 ndani ya sikio, alafu kuna eneo la hivyo vidubwasha katika hizo namba za masikio. Ndio utaona namna gani khalaqa fasawa qaddara fahada, vimeongozwa, vina kazi, vina wajibu, na umbo lake linalingana na ule wajibu. Tizama pua yako, macho yako, kope na kazi ya hivi vyote, na vimeongozwa katika kazi. Nukta ya muhimu hapa tulisema, ikiwa nafsi nayo ni kiungo au kiumbe, basi Mungu khalaqa fasawa qaddara fahada, hiyo nafsi pia. Sasa ameiongoza nini? Kazi yake ni nini? Ya msingi kabisa. Ndio tukaona kwamba Mungu anasema wa nafsin wama sawaha ay qaddara fahada khalaqa fasawa wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha ay hadaha ila fujuriha wa taqwaha. Nafsi imeongozwa katika kujua maovu yake na mema yake. Na hii ndiyo fitra aliyokuwa nayo binadamu tangu mdogo, na tukaona tafiti mbalimbali zilizofanywa na zikaaridhiwa katika vyombo kama vile BBC na vyombo vingine. Ili mradi bado tumo tunaishi katika aya hii, aya inayosema min sharri ma khalaq, na tunaizungumzia nafsi, na ikhtilafu iliyomo baina ya ulamai ni kwamba nafsi ni nini, roho ni nini, na jismun, mwili ni nini. Sasa kama ambavyo tulisema kuwa neno nafsi limetumika ndani ya Qur'ani kwa maana nyingi tofauti, vile vile neno roho ndani ya Qur'ani limetumika kwa maana nyingi, sio maana moja. Moja katika maana za roho ni Jibril alayhi salam. Jibril kaitwa roho kwa tafsiri ya wengi katika mufassirina wa Kiislamu. Tanazzalul malaikatu waruhu, wamesema wengi ni roho kwa maana Jibril alayhi salam. Sasa swali kwamba je, Jibril sio katika malaika? Naam, ni katika malaika, lakini katika lugha at-ta'mimu at-takhsisu ba'da at-ta'mimi ni kitu cha kawaida. Kuzungumza kwa ujumla alafu kuja kuzungumza specifically ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo almalaika ni amun, Jibril alayhi salam ni khasun, ni maalumu, kazungumzwa kwa maana maalum. Kama ambavyo tutaona Min sharri ma khalaqa, na shari alivyoviumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na shari ya kiza cha usiku kinapoingia. Suali, je, kiza cha usiku si katika alivyoviumba Mungu? Ni katika alivyoviumba Mungu. Min sharri hasidin idha hasad, je, hasidi si katika waloumbwa na Mungu? Ni katika alivyoviumba Mungu. Kwa hivyo ilikuwa inatosha tu kusema min sharri ma khalaqa, na hasidi naye akaingia, na kiza cha usiku nacho kikaingia. Lakini hii inaitwa at-takhsisu ba'da at-ta'mim, kufanya kitu specific baada ya ku generalize. Hii ni hali ya kawaida katika lugha zote. Kwa hivyo katika maana za roho ni Jibril alayhi salam. Baadhi ya mufassirina wamekwenda huko, tena wengi. Kwa hiyo tukisema nazala bihi ruhul aminu ala qalbik litakuna minal mundhirin, maksud ar-ruhul amini, roho muaminifu ni Jibrili ambaye amemshushia mtume Qur'ani. Nazala bihi ruhul amin, ameshuka, ameishusha Qur'ani hii roho mwaminifu. Hii ni maana ya roho katika Qur'an. Ama likija swali kwa nini Jibrili aitwe roho, lina maelezo yake, labda katika maswali mtu anaweza kuhitajia ufafanuzi. Lakini kwa riwaya ya Imamu Ali na kwa baadhi ya riwaya katika vitabu vya Waislamu kuna maelezo ya kwamba roho si Jibrili, bali ni malaika ambaye ana maumbile tofauti kabisa na ni kiumbe kikubwa kabisa cha Mwenyezi Mungu kinaitwa roho. Kuna riwaya pia zinazosema hivyo, riwaya za Al-Fariqaini za Waislamu kwa makundi yao makubwa mawili. Lakini kuna roho kwa maana ya Qur'ani, kwamba Qur'ani nayo imeitwa roho kwa sababu Qur'ani inaleta uhai, japo kuwa uhai wenyewe ni wa kimaana, sio uhai huu tunaofahamu. Uhai kwa maana ya mafunzo mazuri yanayokufanya uishi vizuri. Kisha kuna roho ambayo tumeizoea, wayasalunaka anir ruhi, kwamba wanakuuliza kuhusu roho. Na hasa hii ndiyo ambayo tunadhamiria tudokeze kidogo katika mazungumzo yetu, kwa sababu hatuna budi katika kuifahamu nafsi kuwa tuifahamu roho, lakini hatuifahamu roho kwa undani wake. Tunaifahamu roho kwa namna ilivyoelezewa jumla jumla, kwa sababu qulir ruhu min amri rabbi ipo katika alamu al-amri, katika ulimwengu wa amri, katika alamu malakuti, ufalme wa Mungu unaoendesha mambo kwa namna isiyokuwa dhahir, unaitwa malakuti. Malakuti ni ufalme wa Mungu katika ghaib unayoendesha mambo yote haya, unaitwa malakuti. Sasa ulimwengu wa amri ni ule ulimwengu wa ghaib ambao sisi hatuuoni, ambao Mungu huamrisha jambo liwe likawa. Na tumezungumza mara nyingi kwamba ni ulimwengu wa ajabu huu, kwamba ni ulimwengu ambao vitu vyote vipo, vyote vipo, kama tunaelewana. Yani ni ulimwengu ambao vitu vyote vilivyowahi kuwepo na vitakavyowahi kuwepo katika alamu shahada, kule katika alamu ghaibi vipo. Yani wewe wajukuu wako ambao bado hujawapata wapo katika alamu ghaib. Tunangojea tu zamu ya alamu shahada waje tuwaone. Na ndio tumesema mara nyingi, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu, anakiambia kile kitu kiwe. Atakiambiaje kiwe na chenyewe hakipo? Vipi anakiambia? Kwa sababu katika alamul ghaibi kipo. Kwa hivyo anakiambia kitoke katika alamul ghaibi kiende katika alami ashahada. Sasa roho Min amri rabbi, ni katika amri ya Mola wangu mlezi. Na nyinyi hamjapewa ilmu ila kwa uchache, hamjui mahia tu, hamwezi kutoa ile tafsiri ya ndani ya roho ikoje. Suali lilikuwa kwamba roho inakufa. Tabani roho haifi na kamwe haiwezi kufa, na tangu roho ilipoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itaendelea kuwa hai mpaka atakapofufuliwa binadamu, itarudi katika mwili wake. Roho tutaishi nayo sisi katika pepo insha Allah, kama ambavyo watakaoishi motoni wataishi na roho zao pia. Lakini je, roho hii ni nafsi? Ulamaa wengi wanasema roho si nafsi. Kadha katika ulamaa wanasema roho ni nafsi. Na haya ndiyo mambo ambayo tutaishi nayo insha Allah. Sasa roho tumesema ni haifi, lakini Allahu yakbidhu ruha, Mungu huichukua. Qabdhul arwahi haina maana mautul arwahi. Mungu kuichukua roho haina maana kufa kwa roho. Naam, roho huchukuliwa, lakini je, roho hufa? Hapana. Naam, binadamu hufa, lakini nini maana ya binadamu kufa? Maana yake ni kwamba anakuwa hana roho tena, tunasema amekufa. Kinachoachwa pale ni nini? Ni mwili. Sasa nafsi ni ipi? Baadhi ya ulamai wa makundi yote ya Waislamu, tena wa ulamaa wengi, wanazungumza kwamba nafsi si roho wala si mwili. Na sifa za nafsi tumeziona katika darasa yetu ya jana. Kama ni radhia, basi ina sifa ya kuridhika. Kama ni mutmainna, ina sifa ya kupata utulivu. Kama ni lawama, ina sifa ya kujilaumu. Kama ni amara, ina sifa ya kuamrisha. Kwa hivyo ina tabia hizi, lakini vile vile ina matamanio, na ndio maana Qur'an unasema wanaha nafsa anil hawa, na akaizuia nafsi na matamanio. Kwa hiyo nafsi ina sifa vile vile ya kuwa na hawa na matamanio, na kama anavyosema Mwenyezi Mungu, afakullama jaahum rasulun bima la tahwa anfusuhum. Je, hivi hawa mabwana kila anapowajia mtume kwa yale ambayo nafsi zao haziyatamani, haziyapendi, huwa wanawakanusha na wanaua baadhi, wanawaadhibu baadhi. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu wameleta mambo ambayo sio tamaa ya nafsi zao. Kwa hiyo nafsi inakuwa na tamaa vile vile. Sasa kinachokufa ni nini? Kinachokufa ni nafsi. Ndugu zangu, kinachokufa ni nini? Ni nafsi, si roho. Naam, nafsi ina maana nyingi tumedokeza, na Mwenyezi Mungu nafsi yake ni dhati yake, na hili tumeliona. Kataba ala nafsihi rahma, amejifaradhishia katika juu ya dhati yake, nafsi kwa maana dhati yake, rehma. Kwa hivyo wengi katika ulamai wanasema kinachokufa ni nini? Ni nafsi. Na Mungu anasema fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli ziepusheni nafsi zenu na mauti. Mtu anaweza kusema nafsi imekusudiwa dhati, wengine wamesema la, nafsi ndio inayokufa.
Hizi ni ikhtilafu ambazo wewe unaweza ukachukua lolote lile utakalokinai, kwa sababu sio fiqh, sio sheria ya kwamba unamwandama mwanachuoni gani, na ni khiari yako, lakini katika kuelewa hili pengine itatusaidia katika kujitambua. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, ili tukijua nafsi zetu vizuri tuwe tumemjua Mola wetu mlezi. Na utaona katika maana za nafsi aya tunayoisoma sana katika Qur'ani kwa maana ya dhati. Nafsi inakuja kwa maana ya dhati pia. Faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum. Naam, nafsi zetu kwa maana dhati yetu tunakwenda sisi kamili. Hii ni nafsi kwa maana ya dhati. Thumma nabtahil mpaka mwisho wa aya. Mungu anaposema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, inawezekana kabisa nafsi kwa maana nafsi inayokufa au binadamu anayekufa hajui atafia wapi. Baadhi wamesema ni nafsi nafsi, wengine wamesema ni mwili na dhati ya binadamu. Mungu anaposema ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yani min haqiqatin wahida. Hapa nafsi kwa maana ya haqiqa wahida, mmeumbwa kutokana na nafsi moja, Adam kwa dhati yake. Ndio tumetokana na Adam sisi sote. Lakini sasa hapa ningetaka kutoa mfano ili tuone firaqun baina hizi aqwal. Sheikh Ali Juma ni mmoja katika maulama wakubwa wa baraza kuu la ulama wa Azhar. Sheikh Ali Juma, na anapenda kidogo mambo ya tasawuf, na wala sio aibu wala si dhambi. Tumezungumza kwamba tasawuf ni jambo zuri, na wengi katika mutasawifina watu wazuri. Anapenda mambo hayo, na kuwa na faragha kwa ajili ya ibada ni jambo zuri sana. Sisi Waislamu wengine nasema kwa insafu kabisa, kuna mambo mengi ya kujifunza kwa watu wa tasawuf. Miongoni mwa mambo hayo faragha za ibada. Miongoni mwa mambo hayo kuheshimu na kutii kiongozi. Waislamu wamebakizia watu wa tasawuf fakat, ndio wanaoheshimu viongozi wao sana. Ama wengine wote, kuta mtu anatukana hata marje. Kwa hivyo tasawuf ilivyo, hasa kwa watu kama kina Sheikh Abdul Qadir Jailani walipokuja wakaasis, haikuwa kitu kibaya, na hivi ndivyo inavyotakiwa insafu. Hii kwa imani yangu mimi. Sasa Sheikh Ali Juma taban alikuwa mufti wa Misri tangu mwaka 2003 mpaka 13. Anasemaje? Ana mambo mengi anasema, tutajifunza insha Allah hapa. Anasema kuwa binadamu anapolala nini kinachotokea? Nini maana ya kulala? Kwamba binadamu anapolala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huichukua nafsi. Anaichukua nafsi, lakini roho inabaki kwenye mwili. Kwa hiyo maana ya kulala ni kuchukuliwa nafsi na Mungu. Kwa hiyo uwezo wa kufahamu wai na nini hana, lakini roho ambayo inavifanya viungo viwe hai, viweze kufanya kazi na mwili usiwe baridi, roho ipo katika mwili wa binadamu, na mwili upo, lakini nafsi inakuwa imechukuliwa. Haya ndio maelezo yake. Kwa hivyo ni kipande ambacho mwili na roho vinatengana na nafsi. Ndio wakati ambapo binadamu huwa anaitwa amelala. Sasa kwa kuwa mwili wake unafanya kazi, Mwili wake una joto lile, ina maana roho bado ipo na inafanya viungo vile haviwezi kuharibika wala haviwezi kuoza, lakini nafsi haipo. Lakini amezungumza mambo mengi mengine ambayo nimejaribu kujiuliza baadhi ya maswali, tutashirikiana kujiuliza, pengine tunaweza kupata huko mbeleni majibu. Kwa hivyo anasema binadamu anapoamka tu, manake nafsi yake hurudi. Kuamka kwa binadamu ni kurudi kwa nafsi. Nafsi inarudi, manake anaamka. Lakini kubwa katika aliyoyasema ni kwamba binadamu anayo roho na nafsi, lakini mnyama hana roho na nafsi. Anayo roho tu, lakini nafsi hana. Kwa hivyo hata si mukallafu yeye kwa maelezo yake. Kwa hiyo katika mambo ambayo nilikuwa nikijiuliza ni kwamba sasa kulala kwake vipi? Tukitafsiri kwamba kulala nafsi ndio inayochukuliwa, wallahu a'lam. Haya ni maswali nilikuwa najiuliza mimi. Lakini anasema ndiyo maana binadamu ana an-nafsu natiqa, kwa maana kwamba anaweza kufikiri, anaweza kuwaza, anaweza kuamua, kwa sababu kuna mkusanyiko wa mwili, roho na nafsi. Sio kama tumeelewana? Lakini nafsi kwa maelezo yake anasema nafsi iko katika roho, yani ndani ya mwili wa binadamu kuna roho, sio ambayo hatuioni. Ndani ya mwili wa binadamu kuna roho, na roho imo katika kila kiungo cha binadamu. Kwa hiyo ndani ya mwili wa binadamu kuna roho, na ndani ya roho kuna nafsi. Narudia, ndani ya mwili wa binadamu kuna roho na ndani ya roho kuna nafsi. Haya ni maelezo ya Sheikh Ali Juma, mmoja katika maulama wakubwa wa Kiahli Sunna. Sasa ulama wa Kiahlul Bait wako kadha wengi, japo hawajatoa maelezo haya ya kulala mtu na nafsi kutoka kwa sura hii ambayo imeambatanishwa na wanyama na wengine, lakini wote wamebezi katika aya ya Qur'ani na wameifafanua hivyo. Katika ufafanuzi wao ni katika Qur'ani, aya mnayoifahamu, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli, kwamba na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakufisheni usiku. Mungu anakufisheni usiku, yatawaffakum bil-layli, anakufisheni usiku, wan-nahari, na mchana, wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari, na anajua mlivyovifanya mchana, ma jarahtum ay ma kasabtum fi nahari, thumma yab'athukum, mpaka mwisho wa aya. Kwa maana anakufisheni usiku, maana yake anachukua nafsi zenu. Wengine wanasema la, roho zenu. Taban kusema roho inachukuliwa usiku, roho ikichukuliwa lazima mwili uwe na mabadiliko, lazima mwili upoe, lazima viungo visifanye kazi. Kisha katika surati Zumar, na tuisikilize vizuri aya hii tutakayomalizia darasa yetu insha Allah kwa ufupi. Katika suratu Zumari aya ya 42, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahu yatawaffa al-anfusa, Mungu anazifisha nafsi, hina mautiha, wakati wa kufa kwake, yeye anazifisha. Kwa hiyo kinachokufa ni nini? Ni nafsi. Utaona wengine wanasema roho, maanake qabdhul arwahi. Naam, roho inakwenda kwa Mwenyezi Mungu na nafsi vile vile inakutoka. Sio kama tumeelewana? Yaani ndugu zangu, tunajaribu kueleza maana za nafsi zilizotumika na kauli inayoonyesha kwamba nafsi ni kitu cha tatu. Kuna roho, nafsi na mwili.
Lakini nafsi ina matumizi mengi. Nafsi kwa maana ya dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi inaweza kutumika wewe kwako vile vile kwa maana ya dhati. Lakini nafsi inaweza kutumika kwa maana ya kiungo maalumu ambacho kinamjenga binadamu, lakini hakina heia, hakina jismun, hakina umbo ambalo linaweza likaonekana physically. Na hata Waswahili neno nafsi wanalitumia sana, sio? Katika maana ya nafsi za Kiswahili, nani anajua? Kile kiungo kile cha mwanaume cha siri kile kikubwa, Waswahili pia husema nafsi yake. Mnajua hilo? Huita pia nafsi. Naam. Kwa hivyo haya ni matumizi, lakini sio nafsi tunayozungumzia jamaa, wala haijatajwa kwenye Qur'an. Kwa hivyo Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mungu anazifisha nafsi wakati wa kufa kwake. Wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qadha alaiha almaut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Mmeshawahi kutadabbar katika aya hii kwamba Mungu anazifisha nafsi wakati wa kufa kwake, na ile nafsi ambayo haikufa fi manamiha, wakati wa kulala kwake, usingizi wake, ambayo haikufa. Maanake mtu anaweza kulala na akafa. Maana yake ni kwamba Mungu kaichukua roho na nafsi. Sasa ile ambayo haikufa katika kulala kwake, Mungu huishikilia, lakini ile ambayo qadha alaiha almaut huwa ikienda hairudi, imekwenda moja kwa moja. Umeelewana? Ndio yule amekufa, alipolala hakuamka. Mungu alishikilia ile nafsi, hakuirejesha. Fayumsiku, alishikilia, kwa sababu tangu hapo ukilala inakwenda kwake. Lakini hii ya aliyekufa akiwa amelala, Mungu aliishikilia moja kwa moja. Kwa hivyo roho ilipotoka iliondoka ikaenda kukutana na nafsi kule, mtu huyu hakuamka. Lakini yule ambaye hakufa usingizini, wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, huiachia ikarudi mpaka kufikia muda wake maalumu. Kwa hivyo ile hurudi ikaenda, akiamka ikarudi, ikawa inasubiri nini? Inasubiri ajalun musamma, muda uliotajwa, muda maalumu. Inna fi dhalika, hakika katika hilo la Mungu kwamba anapolala mtu anaichukua nafsi kisha anaizuia moja kwa moja ya yule ambaye sasa ameandikiwa kufa, lakini anayursilu, anairudisha ya yule ambaye hajaandikiwa kufa ikiwa amelala, ikarudi katika mwili wake ikasubiri nini? Ajalun musamma, muda uliotajwa maalumu. Sasa katika hayo, inna fi dhalika la ayatin, katika hilo mna ishara nyingi, sio aya, la ayatin, kwa hakika kuna ishara nyingi, liqaumin, kwa watu, watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wakanushaji na wasiokuwa wakanushaji, yatafakkarun, ili waweze kutafakar. Allah salli ala. Hili linahitaji kutafakar sana, linahitajia kufikiria sana. Na katika maana ya ayati ni ishara za kuzidi kumjua Mungu ambaye huzishikilia nafsi wakati wa kulala. Ili ukishafahamu hivyo uongeze imani, uongeze hofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo katika hadithi ambayo lafdhi yake hatuna hapa, imepokelewa, inasimuliwa kuhusu Mtume amesema kwamba kulala usingizi ni ndugu ya nini?
Ya kifo. Na ndio maana ukiamka unaomba dua azifu Mungu kakufufua baada ya kufa, kwa sababu alichukua nafsi. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu Allah ambaye ametufufua baada ya kutufisha, na kwake peke yake tutafufuliwa, tutakusanywa, tutakusanyika. Kwa hivyo kulala ni sehemu ya kufa, ni ndugu ya kufa, ni kifo kidogo. Kwa hivyo inakushangaza basi ikiwa utalala bila maandalizi na ukiamka hutoshukuru. Yaani mtu akiambiwa utakufa kesho, hali yake inakuwaje? La, kaambiwa utakufa mwezi ujao, hali yake itakuwaje? La, ukiambiwa tu mwaka ujao, hali yako itakuwaje? Sio mwaka ujao, ukiambiwa baada ya miaka 5 utakufa. Miaka 5. Kila ukihisabu unaona kesho hiyo ita influence behavior zako, sio? Seuze kila siku sisi tunaingia kwenye kifo na kutoka, lakini hatujali. Yaani kuna watu hata wakilala hawasomi chochote. Ni Muislamu analala kama jilevi tu ambalo linaweza kulala limesinzia bao pengine. Wakati ambapo kulala maana yake ni kuelekea kwenye kifo, nyumba ya kifo, sio? Kwa hivyo lazima usome kidogo, mswalie Mtume, usome Muawwidhatani, usome Suratul Ikhlas ndio ulale, si ndio tulivyofundishwa Ayatul Kursi, eh? Uzisome hizi sura, na watoto wanafundishwa katika majumba yao. Watoto wa Kiislamu wanafundishwa kabla ya kulala. Umesoma? Nimesoma, hata kama ni kwa kuvunja vunja, lakini wanasoma. Kisha haya sasa tulale. Watu wanalala. Lazima utoe shahada kabla hujalala. Toa shahada kabla hujalala. Na kwa wengine lazima usamehe waliokudhulumu kabla hujalala. Ukisamehe upate hasara yoyote, unapata faida kwanza, Kwa sababu unafungua mlango wa wewe kusamehewa pia. Lugha ya siku hizi ni kwamba nimesamehe lakini sisahau, eh? Basi usisahau, maanake ukisahau utakosa funzo, si ndio, eh? Utakosa funzo katika kile kilichotokea, sio? Basi samehe lakini usisahau, ili kama dhulma kesho usidhulumiwe tena. Ukisahau utadhulumiwa tena, utadhulumiwa tena, sio? Lakini kusamehe ni kufungua mlango wa wewe kusamehewa. Kufanya rahma kwa waja ni kufungua mlango wa wewe kupata rahma. Irhamu man fil ardhi yarhamukum man fis samaa. Ni nipe nikupe hapo kwamba Mungu kila unapofanya khairi anakupa, anakupa. La, ukifikia daraja ya kina Sayyidina Ali, basi wewe hutoi kwa ajili ya kupewa, bali unamwabudu Mungu kwa sababu anastahiki kuabudiwa. Wengi katika sisi tunaabudu kwa sababu imma tunaogopa moto au tunatamani pepo au vyote. Lakini daraja ya imani ikiwa juu sana, unamwabudu Mungu kwa sababu tu anastahiki kuabudiwa, na pia humwogopi bali unampenda. Hizo ni daraja za imani ambazo mimi na wewe pengine hatujafikia. Mungu atufikishe huko insha Allah. Sasa kwa aya hizi inaonesha kwamba nafsi ni hiki kiungo ambacho Sheikh Ali Juma anasema hii nafsi imo katika roho. Sasa kama kweli imo katika roho, basi itakuwa ni kiumbe kisichokuwa na umbo lenye kuweza kuonekana, sio kiumbe mahsusi tunaweza tukakihisi kama mwili wako, bali ni kiumbe ambacho kina sifa ambazo hakiwezi kuonekana, na ndiyo maana kiko katika roho ya binadamu, hakiko katika mwili wa binadamu, yani kinaambatana na roho, kwa maelezo ya Sheikh Ali Juma. Ndugu zangu, Leo tutamalizia hapa kwa matarajio insha Allah ya kuendelea katika darasa yetu ijayo. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.